Okay, habari ya muda huu, ni matumaini yangu ni mzima kabisa. Sasa siku ya leo nataka nikuelekeze namna ya kutumia application inaitwa Microsoft Keyboard. Hii itakurahisishia kwenye kutuma message haraka na kutunza message zako. Kwa mfano mimi nikiingia hapa kwenye akadude kameka kama kakitabu haka hapa. Nikigusa hako utaona hapa na message mbalimbali nimezitunza. Zingine ni summary, zingine ni message za maelekezo, zingine ni posti. Kuna message nyingi hapa ambazo nimezitunza hapa. Naweza nikapandisha chini nikazipanga hivi. Umeona? Kwa hiyo inaitwa Microsoft Keyboard. Kwa hiyo fuatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua namna ya kutunza hizi message nyingi hata 1000 kwa wakati mmoja. Sasa hatua ya kwanza inabidi uhakikishe hii application unayo, unaenda kuidownload. Kwa hiyo utaingia Play Store, utaenda kuidownload. Okay, sasa ukifika Play Store utaenda sehemu ya kusearch hapa, utaandika hapo Microsoft Keyboard au ya Microsoft Swift Keyboard hiyo hapo. Alafu una search. Hii hapa ndio inaitwa Microsoft Keyboard, imejiandika hapa. Hii hapa. Sasa unaweza ukaiona hii. Kwa hiyo utaenda kudownload application kama hii hapa. Mimi nimesha download lakini nitai-update tu kwa sababu sijai-update muda mrefu. Kwa hiyo nitagusa update. Update hapo. Okay, sasa hapo nimesha update kwa application yangu tayari iko updated. Kwa sasa naweza nikaenda kule kuwaonyesha. Kwa hiyo ukija kwenye simu yako labda utakuta hii application iko hapa. Ngoja nionyeshe. Application inaitwa Microsoft Keyboard. Hii hapa. Hii ndo application yenyewe hii hapa. Kwa hiyo sasa ukiingia kwenye simu yako utaibonyeza hivi. Sasa kwa sababu mimi hapa tayari nishaiset haina shida. Ila wewe ukibonyeza watakuletea sehemu ya kuruhusu hiyo Microsoft iweze kuwa kama primary keyboard, yani keyboard ambayo unaitumia. Kumbuka kuna keyboard ambayo unaitumia sasa hivi. Kwa hapo naenda kubadilisha keyboard. Keyboard ni ambayo unatumia kutype hii hapa. Hii ndio inatoka keyboard. Kwa hapo sasa unaenda kubadilisha hiyo keyboard. Kuna sehemu itakuwa ni simple sana, ikikusumbua utanicheki WhatsApp hapo nikuelekeze. Utabadilisha itakuwa ndio keyboard ambayo unaitumia. Sasa ukishakuwa ni keyboard ambayo unaitumia, unaenda kufanya hivi sasa. Mfano sasa namna ya kuitumia. Cha kwanza, unaweza ukawa unatunza message zako mbalimbali. Kwa mfano hapa na ratiba ya BitaBuy. Nikitaka kuitunza hii isipotee, naenda na kubonyeza hivi. Nikishabonyeza hapo nimeiselect, nagusa hapa kwenye doti tatu hapa juu. Alafu nagusa sehemu iliyoandikwa copy. Hapo nimesha copy. Nikicopy, nikiingia hapa kwenye message, nikiingia kwenye hichi kidaftari hiki kimeandikwa hapa ni clipboard. Gusa mara moja, ile message nitakuwa nimeicopy. Sasa kwa sababu hii nilishaitunza haiwezi kaonekana. Labda nitafute nyingine ambayo sijaitunza, labda hii mafunzo ya Microsoft Keyboard. Hapo nimeiselect na kuja na copy. Nikisha copy hii hapa, nikija hapa kwenye keyboard utaiona iko hapa, hii hapa. Imekaa hapa. Sasa hii message ukishaicopy hivi inakaa hapa, lakini unatakiwa upini. Usipopini itapotea. Ila ukitaka isipotee unapini. Sehemu ya kupini ni wapi sasa? Huku pembeni ukiangalia kuna mistari mitatu hii. Hiyo hapo hiyo. Ukiangalia upande wa kulia wa hii message kuna vidoti vitatu vimesimama. Ukigusa hivi vidoti vitatu itakuletea sehemu ya pini au delete, search in web, paste. Unagusa hii sehemu iliyoandikwa pini. Ukipini utaona kuna kapini kameongezeka hapa. Kanamaanisha hii message haiwezi kuondoka hapa. Ina maana hii message kuondoka kwake mpaka ui unpin alafu uifute. Kwa hiyo ukiwa una vitu vyako vya msingi unavikopi kama message, matangazo. Kwa mfano mimi naona mimi nina matangazo hapa ambayo nayatumia kutangaza BitaBuy. Yote nimeyapini yote. Kwa hiyo maana ninapoweka matangazo yangu status, sio kwamba kila siku na shida na ya type upya, hapana. Ya hapo tayari mimi nachukua tu na paste pale. Kwa hiyo nikiandaa tangazo langu zuri nimeona linanifaa, naichukua na likopi na litunza. Siku nyingine natumia tu kulitangaza. Hiyo ndio Microsoft Keyboard. Hii pia Microsoft Keyboard inakusaidia kutunza vitu kama hivi, vyote nimevitunza. Kwa mfano njia za malipo. Mtu anataka kulipia Vodacom namtumia message hii hapa. Anataka kulipia HaloPesa hiyo hapo, Airtel hiyo hapo, Mixx by Yas au zamani ilikuwa inaitwa Tigopesa hiyo hapo. Ya, kuna payment za Burundi, kuna summary maelekezo ya Burundi. Kwa vyote hivi nimevitunza. Ina maana hivi mtu akitaka tu ni kuingia tu chap na kumtumia. Ratiba hiyo hapo, njia ya kulipia Tanzania, namna ya kuingia kwenye akaunti ili kujiunga na BitaBuy, namna ya kujiunga, summary ya Congo, Kenya, Tanzania, matangazo mbalimbali yako hapa. Kwa vitu vyote ambavyo vinahusiana na maandishi ambavyo ni muhimu kwangu nakuwa navitunza kwenye hii keyboard. Sawa. Kwa hiyo hapo nimekuonyesha namna ya kuchukua kitu na kwenda kukitunza kwenye keyboard. Kitu kingine, namna ya kuedit. Unaweza ukawa na tangazo lako hapa, lakini ni tangazo Limeshakaa miaka mingi. Sasa hili tangazo watu wamelizoea, wanataka uliedit kidogo lisifanane na la miaka ile. Kwa unachokifanya sasa, unaingia hapa palipoandikwa setting. Kuna hii hapa alama ya setting. Hapo nadhani unaweza kuiona hapo kulia hapo kwa juu. Utagusa hiyo setting, utakutana na kitu cha namna hii. Sasa hapa ndo sehemu ambayo unaweza ukaedit message yako. Yaani message ipo humu, unaingia unaiedit. Kwa mfano naweza nikaangalia message yoyote. Kwa mfano message yoyote unaweza ukaiedit. Kwa mfano naweza nikagusa message labda hii hapa. Hivi BitaBuy ni nini? Hii hapa. Nikigusa hapo itatokea hivi. Kwa hiyo mimi hapa na uwezo wa kuedit hapa. Na uwezo wa kuedit. Kwa mfano kuna kitu kimekosewa, mimi na kiedit kwenye hili tangazo langu ili ikae vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hapa, kwa mfano naweza nikaedit labda nikatoa hii emoji hapa. Nikatoa hiyo emoji nikiweka labda emoji nyingine labda ya hiyo hapo. Alafu nikimaliza nagusa save, itakuwa ishajiedit. Kwa message nilizozitunza hapa pia na uwezo wa kuziedit. Sio kwamba ndo zimekaa hivi hivi tu. Kwa hiyo ukiingia kwenye setting hapa una uwezo wa kuedit message. Hapa ndo sehemu ambayo tunaeditia message. Nadhani umenielewa vizuri, lakini kuna sehemu pia hapa ya kuseti. Kuna sehemu hapa ya kuseti hapa single column, unaweza ukaseti zikakaa hivi. Sawa? Yaani vikawa vinne, 1 2 3 4, au unaweza ukaseti ikawa ni single, ikawa hivi. Kwa hiyo hapa umeona nikiseti hivi, umeona zinavyokaa? Ya nikirudi nikiseti hivi zinarudi hivi. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe unataka zikaeje. Kwa hiyo ndo namna ya kutumia Microsoft Keyboard. Na kwenye hii biashara ya BitaBuy Market, hii Microsoft Keyboard ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu ndio njia pekee ambayo itakusaidia, itakurahisishia kazi kwa 100% kutunza vitu vyako, kutangaza matangazo. Kwa hiyo ukiwa na Microsoft Keyboard mambo yanakuwa mazuri sana kwa sababu hizi summary kama hizi, matangazo, sijui ratiba, sijui nini, matangazo ya kutangazia status, vitu vingi unaweza kuvitunza kwenye hii Microsoft Keyboard. Kwa hiyo kama kuna sehemu hujaelewa, namba zangu za WhatsApp ziko hapo, unaweza ukanicheki WhatsApp nikakuelekeza vizuri kabisa. Kwa mtu ambaye unataka kujiunga BitaBuy Market, haufahamu kuhusu BitaBuy Market, BitaBuy ni fursa ya kuingiza pesa kupitia mtandao, kupitia njia mbalimbali, kwa mfano videos, kujibu maswali, kutangaza matangazo ya kampuni, kulike matangazo, yeah. Lakini pia kushirikisha watu kupitia mfumo wa affiliate marketing, yeah, kuuza bidhaa za kampuni na kutengeneza timu ya kuuza bidhaa za kampuni kwa maana ya network marketing. Kwa kama unataka kufahamu zaidi namna ya kufanya huu mchongo gharama yake ya kufungua account ya BitaBuy Market, kama unavyoiona hiyo account shilingi 14,000 tu. Baada ya hapo unaweza kuingiza hizo pesa. Unaweza kuingiza mpaka shilingi 50,000 kila siku kwa mwezi 1,500,000 kupitia mfumo wa BitaBuy Market. Okay, kwa maelekezo zaidi unaweza ukaniona WhatsApp au ukaingia kwenye description ya video hii, kuna maelekezo ya namna ya kujisajili na BitaBuy, ukajisajili ukakamilisha account yako. Lakini pia kwenye description pia kuna link ya kuja kwenye WhatsApp yangu. Unaweza ukatumia hiyo link ukaja kwenye WhatsApp yangu nikakuelekeza vizuri zaidi na nikakuunga group langu la mafunzo. Kwa wale ambao wamejisajili kupitia mimi kwa kutumia link yangu, hakikisha unakuja inbox nikuunge kwenye group langu la mafunzo ili uweze kupata mafunzo mengi zaidi ya haya. Usisahau kusubscribe ili ninapoweka mafunzo mengine, maana hii channel nitakuwa na drop mafunzo yote, sibakishi kitu. Kwa hiyo wewe subscribe ili nikidrop mafunzo mengine utakuwa mtu wa kwanza kuyapata hayo mafunzo. Wengi wanaficha mafunzo, lakini mimi sifichi chochote, kila kitu nitakuwa na post hapa ili watu waweze kujifunza na waweze kupiga kazi, ili kila mmoja aweze kunufaika na hii fursa ya BitaBuy Market. We out.